Naitwa Stanley Isaac Manyonyi, ni mtaalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa siku ya leo ninakukaribisha tuweze kujifunza mada inayohusu kumlinda mtoto mtandaoni. Kama tunavyofahamu, matumizi ya simu, tabiti na kompyuta katika jamii yetu kuanzia nyumbani haya matumizi yana mahusiano makubwa sana na malezi ya watoto wetu majumbani. Na kama tunavyofahamu zaidi ni kwamba watoto wetu tumewashuhudia wakiweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kutumia simu, tabiti na kompyuta hata kuliko wazazi ambao tumenunua hivyo vifaa vya teknohama katika majumba yetu. Na mara nyingi tumeona mzazi unaporudi nyumbani, kitu cha kwanza mtoto anakimbilia katika begi, katika gari na kuanza kuomba tabiti, kuomba simu na kuanza kutumia. Wengi wanapenda kutumia katika kupata burudani, wanacheza games, wanaangalia vitu mbalimbali. Hawana akaunti katika hizo simu, lakini wanatumia akaunti zetu sisi wazazi. Kwa hiyo tujifunze namna gani tunaweza kuwalinda hawa watoto kupitia vifaa vyetu sisi wazazi. Kwa kwanza, naamini kwamba inawezekana kuna watoto ambao pia wananisikiliza katika hili somo. Nitaanza kwa watoto. Kwa watoto ambao mnanisikiliza, ninaomba mzingatie mambo yafuatayo. Moja, mtoto naomba ujilinde wewe mwenyewe uwapo mtandaoni. Unapochukua simu ya mzazi, tabiti au kompyuta unapotumia ile ya nyumbani, naomba ujilinde unapokuwa katika mtandao. Mtoto mzuri, usiweke taarifa zako mtandaoni kama vile majina yako, mahali unapoishi, usiweke picha yako unapotumia hivi vifaa. Jambo lingine, mtoto mzuri, mara zote mweleze mzazi au mlezi wako au mtu yoyote unayemfahamu kama vile mwalimu wako kuhusu taarifa au tukio ambalo sio zuri ulipokuwa mtandaoni, tukio ulilofanyiwa na mtu yoyote ulipokuwa mtandaoni, ulipokuwa unatumia simu, mtu yoyote. Na hapo tunaposema mtoto tunamaanisha wale wote walio chini ya umri wa miaka 18 wana uwezo wa kutumia hivi vifaa. Jambo lingine, mtoto mzuri, usipange kuonana uso kwa uso, ana kwa ana na mtu yeyote aliyekutaka mkutane naye. Mmekutana naye mkutano ni mtandaoni, lakini pia anakuomba sasa muweze kukutana uso kwa uso. Usithubutu kwenda kuonana naye bila kuwapa taarifa wazazi au walezi wako. Jambo la tano, usimtumie picha mtu yoyote usiyemfahamu wakati unatumia tabiti, simu na kompyuta. Jambo lingine, mtoto kumbuka wakati wote kufikiri kabla ya kutuma chochote mtandaoni. Maana kubonyeza kitufe cha kutuma ni kitendo ambacho una uhakika na ni cha mwisho, na kamwe hutaweza kuirudisha ile taarifa ambayo umemtumia mtu ambaye yuko mtandaoni. Kama amekuomba picha umemtumia, hiyo itakuwa ishaondoka. Jambo lingine kwa watoto tunasema usinunue chochote au kupakua kitu chochote mtandaoni bila kumshirikisha mzazi au mlezi wako. Baadhi ya matangazo na vitu vinavyotangazwa mtandaoni vyenye matangazo ya kupata ofa huwa ni ya kulaghai na ni njia ya kukushawishi wewe uweze kutoa taarifa. Kama nilivyokuambia, usitoe taarifa, lakini unaweza ukapata matangazo kwamba utapata ofa ya kupata katuni fulani au kupakua kitu fulani, na wewe ukakliki ile tangazo afu likakwambia ingiza kitu fulani. Usithubutu kupakua wala kununua kitu chochote mtandaoni. Usijibu ujumbe wowote ambao una viashiria vya matusi. Unaweza ukapata matusi, wengine anaweza kusema cheki litoto umenenepa kama mkate, ukakasirika na wewe ukajibu. Kwa hiyo usithubutu kabisa Kumjibu mtu wa namna hiyo, bali unapopata ujumbe wa kukutukana au wa kukushambulia, wewe wajulishe wazazi au walezi wako. Kushambuliwa kwa aina yoyote, hakikisha unatoa taarifa kwa wazazi. Mitandao mingi ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram ina vigezo vya chini ya mahitaji ya umri ili kuruhusu mtu kujisajili. Kwa hiyo haya masharti au haya mahitaji ambayo yapo katika hii mitandao yapo kwa ajili ya kukulinda we mtoto. Kwa hiyo usinungunike kwamba hii mitandao inahitaji niwe na umri wa miaka 18. Yote ni kwa ajili ya kukulinda. Usalama wa mtandao wa intaneti ni uepukaji wa kutokuheshimiwa au kushambuliwa, kukashfiwa wakati ukiwa unatekeleza majukumu yako mtandaoni. Kwa hiyo tunaposema usalama wa mtandaoni, sio kwamba ni mkusanyiko wa sheria zipo ambazo zinakataza usifanye hivi hivi na hivi. Hapana mtoto. Usalama wa mtandao wa intaneti ni uepukaji wa hayo masuala ya kushambuliwa, ya kutukanwa unapokuwa unatekeleza majukumu yako. Baada ya kuwa tumeshaona majukumu ambayo watoto wanatakiwa wayafanye wanapokuwa katika mitandao, wanapotumia simu, tabiti na kompyuta, sasa turudi kwa wazazi. Kwa wazazi wenzangu, nawaomba kuwalinda watoto wetu wawapo mtandaoni. Wazazi tuhakikishe kila wakati kuwapa elimu juu ya kujilinda na hatari zinazohusiana na mawasiliano ya kimtandao. Kwa hiyo wazazi tuhakikishe tunajadiliana na watoto wetu ni tovuti zipi ambazo wanapaswa kuzitembelea, ni mifumo ipi ambayo wanapaswa kuitembelea kulingana na umri wao. Wazazi tuzungumze na watoto wetu juu ya wanachokifanya wanapokuwa mtandaoni, wakitumia hizi simu, wakitumia tabiti, wakitumia kompyuta. Tuweze kujadiliana nao ni kitu gani ambacho wanakifanya katika mitandao na wanapokutumia hizi simu zetu. Je, tovuti zipi wanazozipendelea kutembelea? Tuweze kufanya udadisi na kuweza kujua. Wazazi tujenge tabia ya kutembelea mahali ambapo watoto wetu wanaenda kujifunza. Kwa mfano, mashuleni wanakosoma, tuweze kutembea kujua ni vitu gani wanavyovitumia. Katika internet cafe, wengine wako huko huko. Internet cafe ukishabaini ni internet cafe fulani wanatembelea, ni maudhui gani yaliyoko kule katika zile internet cafe. Tuweze kufanya udadisi na utafiti wa namna hiyo kuweza kuwalinda watoto wetu wanapokuwa mtandaoni. Wazazi tufuatilie mipangilio, mipangilio naweza kusema kwa Kiingereza inaitwa settings za vifaa vyetu tunavyovitumia. Setting katika simu, setting katika tabiti, setting katika kompyuta. Tukishajua zile settings, tuna uwezo wa kuweza kuzuia kwamba ukaseti hiki kitu mtoto asiweze kukiona, hiki kitu unakiruhusu mtoto wako aweze kukiona. Kwa wazazi, tunapokuwa na vifaa vyetu, simu, tabiti na kompyuta, tunatakiwa tuzingatie usalama wa watoto wetu. Moja, wazazi tuweze kutunza maneno ya siri. Kama hujui namna ya kuweka neno la siri ambalo ni tata, fuatilia vipindi katika channel yetu ya CloudThinkage kwa somo ambalo linasema udhibiti wa upatikanaji. Hapo utaweza kujifunza namna ya kuweka neno la siri ambalo ni gumu na tata. Pengine tuweze kutumia kuweka settings ambazo zinazuia upakuaji wa kiurahisi. Watoto wanapakua program mbalimbali katika hivi vifaa bila sisi hata kujua. Kuna application zipo katika simu zetu ambazo ziko free, ni huria, ambazo zina uwezo wa clock upakuaji wa program, na hata program nyingine ambazo hutaki watoto wako wachezee. Hii program kwa mfano Applock ina uwezo wa clock, kufunga kabisa program fulani wewe mtoto aweze kuitumia mpaka aingize neno la siri, ambalo hilo neno la siri kama tulivyojifunza ni neno ambalo wewe ndio utakalo kuwa nalo. Kwa hiyo chochote anachokifanya Yule mtoto wako, ni maana yake ni kwamba atakupa taarifa kwamba baba, mama au mlezi nahitaji kukitumia program fulani. Kwa hiyo utakuwa una uhakika, unajua hii program iko salama kwa ajili ya mtoto. Labda nimalizie kwa kusema swala la ulinzi wa mtoto yeyote ni swala letu sisi kama jamii. Wazazi tulinde watoto, walimu tuwalinde watoto wetu, jamii yoyote ilinde mtoto katika mtandao. Tuweze kuunga mkono juhudi za serikali ya Tanzania ambayo inajitahidi sana kufanya Tanzania kuwa mahali salama pa kuishi. Nasi kama jamii tuweze kuweka mtandao kuwa ni sehemu salama ya kuishi ya watoto wetu, ambapo wataweza wakavuka na kuelekea katika umri mkubwa na kuwa jamii yenye kuleta maendeleo, jamii ambayo haijaharibika, jamii ambayo inaheshimu utu wa mtoto. Mungu akubariki tunapoendelea kujifunza ulinzi wa mtoto mtandaoni. It begins with you.